Turudi katika maudhui yetu. Nimewapa mwongozo wa kutosha. Inshallah majalisi hizo zikikamilika itakuwa sasa tutaingia katika masala ya mwezi mwandamo. Nitawatajia pia utaratibu wa namna ya kuyaendea masala ya mwezi mwandamo na namna yatakavyokuja majibu. Huko ndio amevuruga zaidi. Huko Abu Idi ndio amevuruga zaidi. Amejichanganya, amejikoroga. Lakini najua kwamba mwenyewe hajajua hilo kwamba amejikoroga wapi. Lakini akikaa akitafakari, akijisikiliza, ataona kweli hapa mimi nimevurunda mambo. Turudi katika maudhui. Niliwaambia kwamba majlisi yetu ya mwanzo, katika majlisi ya mwanzo nitawaelezea utaratibu mbaya aliokuja nao Abu Eid katika mihadhara yake na mjadala wake kutoka mwanzo mpaka mwisho, alipoanza kuzungumza katika hii mara ya pili mpaka mwisho wake. Ameleta utaratibu ambao si mzuri katika ilmu ya mijadala, katika elimu na katika bahthi za kiilmu na fani za mijadala, kwa sababu tunataka watu wasome, wapate faida, wapate ilmu kupitia haya mazungumzo. Hatutaki mazungumzo ya kiushabiki. Sasa unapotumia njia fulani na utaratibu fulani, unawakosesha watu faida. Katika utaratibu mbaya aliyokuja nao ni utaratibu wa yeye kuyakwepa maswali ya msingi ninayomuuliza. Utaratibu wa kuyakwepa maswali ya msingi ninayomuuliza, hususan hasa hasa pale anapogundua kwamba nikitoa majibu sahihi ya swali hili basi nitayabatilisha yale yote niliyozungumza. Hili nitalitolea mfano, lakini katika mazungumzo yake Abu Idi amefanya hivyo. Utaratibu mwingine mbaya aliofanya Abu Idi, Sheikh Abu Idi amekuja na utaratibu wa kutojibu hoja za kielimu kielimu. Amekuja na utaratibu wa kutokujibu hoja za kielimu kwa hoja za kielimu, na badali yake anaikwepa ile hoja iliyoletwa na anaanzisha hoja nyingine mpya ndani ya hoja. Huu utaratibu pia ameutumia Abu Eid, ambao ni utaratibu mbaya. Inapoletwa hujja, jibu kwa hujja, muqara'atu hujja bilhujja wadalil bidalil, ndivyo inavyotakiwa. Umeletewa hujja, isugue hoja ile, igonge hoja ile, ionyeshe kwa watu kwamba hii si hujja kwa hujja, lakini usiikwepe ukaona kana kwamba haikusemwa ukaikimbia kabisa ukaiacha. Huo sio utaratibu mzuri. Huo ni utaratibu wa mazungumzo kwenye vijiwe na wapi. Watu wakati mwingine wanaweza kuzungumza jambo la maana na maana kweli kweli na hoja ya msingi, pengine mazungumzo mabishana jambo fulani, kama ilivyo katika vikao vya maskani huku, ukaleta maneno ya maana kabisa, akaja mtu akazungumza neno la kipuuzi tu, hoja yako yote imebatilika, watu wakacheka, watu wakaenda kwenye mambo mengine. Sasa katika mambo ya dini utaratibu huu haufai. Inapokuja hujja, jibu kama ni hujja, au useme kwamba hiyo sio hujja, hujja ni kadhaa. Utaratibu mwingine ambao amekuja nao Abu Eid, na huu si utaratibu mzuri. Tukienda nao utaratibu huu utaharibu, yani utaratibu huu utaharibu mwelekeo wa mazungumzo yetu. Ni kuwa wakati mwingine anazungumza maneno na maneno yale ni ya kimakosa, tukimbainishia sisi kwamba wewe umezungumza hivi na lawazim ya maneno haya uliyoyaleta ni hivi, Wewe umezungumza maneno haya na haya ni maneno si ya sawa, tukaleta hujja kwamba si sawa. Badala ya kukiri kwamba umekosea na kuomba msamaha au kusimama katika msimamo ulionao huo huo, unakana, unakataa ulichokisema. Sasa kukataa huku utakugharimu, kwa sababu maneno yanarekodiwa. Tutakusikizisha maneno yako kwamba ulisema, na si hivyo unavyosema mara ya pili kwamba mimi nilisema hivi na hivi, sivyo. Sasa hili jambo pia amelifanya Abu Eid, amelifanya Abu Eid. Nitawatajia mfano wake insha Allah. Katika utaratibu mbaya ambao pia amekuja nao, wakati mwingine hunizulia maneno ambayo mimi sikuyasema, nimesema vingine, yeye akaunda maneno mengine, alafu akaanza kutambaa na maneno hayo, akawa anayajibu hayo aliyoyatunga yeye, sasa sio yale niliyosema mimi. Akatumia muda mrefu katika kuyajibu, lakini mimi sijasema hivyo, mimi nimesema tofauti. Kwa hiyo mimi ninachomuomba pia, kama anasikiliza, anisikiliza ili anijibu, anisikilize kwa makini sana, na ikiwezekana awe na daftari au na sehemu yote aandike kile ninachokisema, ili asije akanizulie katika maneno alafu akaanza kujibu kitu kingine kipi ambacho mimi sikukisema. Kwa sababu pia watu watakushangaa, lakini mwenzako hakusema hivyo. Kuna watu wako makini katika mambo, wapo. Kwa hiyo wanatusikiliza sisi, na mimi nasema kama kuna mahali nitakuwa nimemzulia au nimeteleza, nikasema lile ambalo hakulisema, nikitanabahi mimi au nikitanabahishwa au hata yeye akinitanabahisha, mimi nitajirudi kwenye hilo, sina shida kwamba kweli katika hili mimi nilikosea, na yeye mwenyewe ajua kwamba mimi na utaratibu huu, na ndio maana anakariri sana na kunipongeza kwamba nimeona katika baadhi ya vitabu vyako umefanya hivi, umejirudi, umejirekebisha.
Na pia nikupongeze, nimeona katika baadhi ya vitabu ambavyo Sheikh Kassim Mafuta ameandika kukiri kwamba katika toleo la nyuma labda alikosea na sasa anarekebisha. Kile kitendo cha kwamba nyuma nilikosea sasa narekebisha, hilo pia takiwa nikupongeze kwa sababu ni jambo limekaa kiilmu.
Huo ndio utaratibu wa maisha yangu mimi, kwa sababu inajua hii ni dini. Ninapokosea mahali na nikajua kwamba hapa nimekosea, mimi sioni vibaya kurudi nyuma kwamba hapa nimekosea. Sasa vile unavyonisifu mimi kwamba nina utaratibu huo, ndio utaratibu wa Kiislamu, na wewe uwe na utaratibu kama huo, usione kushindwa. Unapokosea nikakutanabahisha, rudi katika usawa, lakini usitafute njia ya kujitetea kwamba wewe hukufanya hivyo au hukusema hivyo. Hili si jambo la sawa, utapoteza ule uaminifu kwa watu, watu watakutoa katika uaminifu. Tayib, jambo jingine, Abu Eid ana tabia pia, amekuja na tabia tangu mwanzo, ana tabia ya kuanzisha mada ambazo hazipo kwenye mjadala. Sisi mada yetu ni Uwahabi, mwezi mwandamo, Arafa. Anaweza kuleta mada mpya na akaizungumzia kwa kirefu, na hali ya kuwa mada hiyo haipo. Sasa sisi tukiona kwamba tumjibu katika hili, tukimjibu katika hilo na akaona majibu yamekaa mahala pake kabisa, majibu sawa sawa kabisa, na yeye hana hoja ya kujibu hilo alilojibiwa, huwa anaruka sana na kudai kwamba hiyo sio hoja yetu, hiyo sio mada yetu hiyo, tuache hiyo mada hiyo, iache hiyo. Nianze na mifano, ninaanza na mifano, manake msijekawa na sasa namzulia, sitaki nimzulie. Mfano nitaanza na huu wa mwisho, huu ndio utaja sasa hivi. Mfano katika hili la kuwa yeye anaanzisha mada ndani ya mada au mada ambazo hazipo kwenye mjadala, na akijibiwa na akiwa akaona hana majibu katika hilo, anakataa kujibu na kusema hiyo sio mada yetu au sio hoja yetu.
Ni suala la yeye kuzungumzia kuwaheshimu mashekhe. Amelizungumza suala hilo na analikariri mara kwa mara. Mashekhe wametusomesha, wametufadhili, wamefanya kadha, tutawatetea, tutafanya hivi.
Niwakumbushe kwamba faida mojawapo nyingine ya mazungumzo haya ni kulinda heshima za mashekhe. Ni kulinda heshima za mashekhe. Sisi wajibu wetu kulinda heshima za mashekhe, hasa mashekhe zetu ambao wametusomesha, wametulea, wametufadhili. Ni wajibu wetu kulinda heshima zao kwa gharama kubwa, ni wajibu. Mashekhe ambao wenzetu wengine, mfano Sheikh Kassim Mafuta na watu wa mfano wake, kwa sababu tu mashekhe hawa wamesoma maulidi, kwa sababu tu mashekhe hawa wamesoma khitma, wao wanaweza kutamka neno jepesi kwa lengo la kuwakejeli kwamba mimi nimesoma kwa masufi. Neno hilo masufi ni tamu mno kama yule mtamkaji anakusudia sifa, lakini neno hilo anakusudia kejeli juu ya watu waliopotea, watu ambao watakiwa waongolewe. Sasa kama anatokezea shekhe wako anaonekanwa kapotea na wewe unamuona hakupotea, una wajibu wa kumtetea hata kama kafa. Una wajibu wa kutetea kwamba hakupotea kwa sababu ya hoja 1, 2, 3. Hakupotea kwa sababu ya hoja 2, 3. Kwa kama shekhe wako anaitwa khurafi, anaitwa sufi, anaitwa ahlul bid'ah wadhalala, halafu wewe mwanafunzi eti huoni umuhimu wa kumtetea shekhe huyo, utakuwa yule shekhe humtendei haki. Kwa hiyo moja kati ya mazungumzo haya katika nukta hii ya tatu, faida yake ni kuwatetea hawa mashekhe, na mimi binafsi nitawatetea kwa sababu ninaamini walioyafanya katika msingi wa dini wameyafanya kwa ajili ya dini na wanazo hoja za msingi kwenye hayo.
Mada yetu Abu Eid sio kuheshimu mashekhe. Sasa kwa kuwa yeye alilizungumza jambo hili akitaka kuwaonyesha watu kama vile sisi hatuwaheshimu hao mashekhe, mimi nikamjibu katika majalisi zilizopita, nikamjibu nikawaambia, nyinyi mnaowaheshimu mashekhe ambao mnadai kuwaheshimu mashekhe, mbona kuna watu walio makubwa zaidi kuliko mashekhe hawa waliowasomesha? Kwa sababu ndio mashekhe wa mashekhe wa mashekhe wa mashekhe, mashekhe wote hawa ndio mashekhe wao mpaka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao ni maswahaba. Hata nyinyi katika silsila ya kiilmu ya kishamsia, wakati mwingine watu husimama wakajinasibu, mimi nimesoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, kwa sanadi mpaka kwa maswahaba, tena mpaka kwa Nafi, labda ikija kwa Al-Muzani, Al-Muzani kasoma kwa Shafi'i, Shafi'i kasoma kwa Malik, Malik kasoma kwa Nafi, Nafi amesoma kwa Ibn Umar, Ibn Umar ni sahaba. Kwa hiyo silsila ya ilmu yatoka kwa maswahaba. Hawa ni mashekhe wa mashekhe wote, na wao shekhe wao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona kuna watu wanawatukana hawa masahaba, nao ni mashia ithna sharia, wanawatukana ili kumpa picha halisi, sija kasema ni watu huko bara Hindi ndio wafanya hivi. Nikamtajia vitabu vilivyoandikwa humu mwetu na mashia Waswahili kwa lugha ya Kiswahili ambao wanawatukana maswahaba. Kisha nikamgeukia, haya, mbona hawa wanawatukana maswahaba nyinyi ndio mwawakumbatia, mwawaalika katika hafla zenu, wanahudhuria, wanazungumza, mwapigana nao mianaka, mwachekeana, mwakaa, mwapiga picha, mwala pamoja. Hawa sio watukana maswahaba? Na maswahaba ndio mashekhe pia. Sasa kuheshimu kwa mashekhe huku ni kwa aina gani? Hili nilileta baada ya kuwa yeye ameanzisha mada ya mashekhe ambayo haipo katika mjadala. Nadhani wasikilizaji wote wanajua kwamba mada hii haimo, lakini yeye ameileta. Mimi nilipomjibu kwenye mada hii akageukia, oh, mada kuhusu mashia maibadhi, hiyo tuiache, hiyo iache, sio katika mada yetu sisi.
Sasa basi, Ni kuombe kipindi hiki mjadala kati yako na mashia usiulete huku, subiri wakati wake. Mjadala kati yako na maibadhi usiulete huku, subiri wakati wake. Wapumzishe kwanza au maibadhi mashia wapumzishe. Kwani wapumzishe? Wapumzishe kwa sababu sicho tunachojadiliana mimi na wewe kwa sasa. Hao mashia hao wapumzishe kwanza, sio katikati ya mada umeingia na mashia kutafuta vitabu vyao, nani kachapa fulani kamtukana swahaba sijui. Mimi na wewe hatupo kwenye mada hiyo. Rudi hapa, tulia. Kishamsia ni kutulia kwenye mada, ndio kishamsia. Labda hayo mengine uliyopata huko sawa, kishamsia tulia pale penye mada. Na kuhusu maibadhi, usiwalete maibadhi hivi sasa, kwa sababu sijajua wewe mwenyewe na maibadhi una nini. Sababu maibadhi tunaowajua sisi ni watu wastaarabu mno. Kama kuna watu wana madhhabi yao imewafunza ustaarabu ni maibadhi. Hakuna mkoa hata mmoja utakaokwenda ukakuta msikiti wa maibadhi una ugomvi na misikiti mingine, unarushia na maneno, utakuta. Utawakuta ni watu wastaarabu wanaofanya ibada zao chini ya kiongozi wao na utii wao. Shughuli imekwisha. Hii habari ya kwamba wataka lazima maibadhi wengine kwenye majukwaa waanze kutukanana na kujibizana, ukejeliana, hii unaileta wewe. Lakini maibadhi kama maibadhi kwa hapa kwetu ni utulivu mkubwa. Kwa hiyo sikatai kama wenyewe mna mambo yenu na mijadala, sikatai, lakini usiingize hapa sasa. Kuna kuomba utulie kwenye mada na utulie kwenye mjadala.
Kwani mada kuhusu mashekhe ni mada yetu Abu Eid. Sasa mimi ninachokuomba kwa faida ya wasikilizaji, kuna watu wanatusikiliza, na wewe mada hii ulikuwa ushaianzisha na mimi nikaijibu. Hebu jibu lile swali nilokuuliza. Inakuwaje nyinyi mnawakumbatia watu wanaotukana maswahaba? Kuna maslahi gani katika hilo? Au maswahaba, Bibi Aisha akitukanwa kwenu sio neno? Bibi Hafsa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote hawa ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitukanwa hawa kwenu sio tatizo? Mmepeleka wapi aya wa azwajuhu ummahatuhum? Akitukanwa Abu Bakar au Umar radhiallahu anhuma kwenu sio tatizo? Hebu lifanyieni kazi hili, msiende kwa kufuata matamanio ya nafsi, ikawa hawa mwabagua, hawa hamwabagui. Nikisema hivyo haina maana kwamba mimi unialike kwenye hafla zako, wala siji. Nachokitaka mimi, kile unachokisimamia, unachokidai, kisimamie katika ukweli. Na walillahi alhamdu, sisi hatuna hiyo tabia ya kuwatukana hao mashekhe, bali wao kina Muhammad Eid ndio wana tabia ya kuwatukana mashekhe wasiokuwa mashekhe wao. Wao wana mashekhe wao tu. Kama shekhe si wake, yeye haoni kwamba ni shekhe. Shekhe wa Kiwahabi si shekhe kwake. Sasa hili jambo si la sawa, lazima tulifahamu. Kwa hiyo nukta hiyo nimeitaja kama ushahidi. Tumeelewana hapo? Haya, twende katika mifano mingine katika yale niliyotaja kwamba ni katika utaratibu wa Abu Eid. Sheikh Abu Eid Muhammad bin Eid, yeye ameng'ang'ana na hoja ya kuwa uwahabi upo na mawahabi wapo, na mpuuzeni Sheikh Kasim Mafuta, yeye ni mpotoshaji.
Uwahabi upo, mawahabi wapo, na mpuuzeni yule Sheikh Kasim Mafuta Abul Fadhli na ni mpotoshaji.
Ameng'ang'ana hapa, sio? Mimi nilimjibu kwenye nukta hii kwa kumnukulia kauli za wanawazuoni wakubwa walioishi katika enzi hizo za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab au baada yake kidogo, ambao walifanya utafiti wa kielimu kwa mujibu wa elimu zao. Ni wanaovyuoni wakubwa. Hata yeye Sidhani kama atawakana hao kwamba si wanawachuoni, na wala sidhani kwamba atawatupia mzigo huo na tuhuma hiyo kwamba au mawahabi tu. Sidhani kama atafanya hivyo. Ni wanawachuoni wa Kiislamu wanaoaminika, alulamau almuhaqiqun. Wamefanya utafiti wakagundua kwamba hakuna madhehebu yanayoitwa madhehebu ya Uwahabi, hakuna. Bali wakagundua kwamba hizo ni propaganda zinazofanywa na mahasimu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na watu wake na wafuasi wake, hasa hasa watu wa Dir'iyya, yani wafuasi wa Sheikh Muhammad, wale watu wa Dir'iyya kule sehemu za Riyadh na sehemu nyinginezo, wameamua kuwachafua. Lakini kiuhakika hao ni Waislamu wa madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa kiitikadi, wakifuata madhhabi ya salafu salih, kwa sababu sisi tunajua wao kina Muhammad Idi wao hufuata madhhabi ya khalaf katika aqida, madhhabi ya khalaf. Lakini Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake au watu wake katika miji ile, wao walikuwa wakifuata madhhabi ya salaf, as-salaf salih. Na hivi ndivyo wanavyothibitisha wanawachuoni. Mimi nikamsomea akwali hiyo za wanawachuoni zenye kueleza jambo hilo, na miongoni mwa wanawachuoni hao ni al-Imam As-Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi kwenye kitabu chake kinachoitwa Tarikhu Najd. Nimeyasoma yalikuwa humu na nitayasoma leo pia insha Allah. Pia maneno yaliyonukuliwa na Imam Ash-Shawkani kwenye kitabu chake Al-Badr At-Tali, nitayasoma maneno yake pia, na maneno yaliyonukuliwa na mmoja katika wanawachuoni wa Kimaghribi akiitwa Sheikh Muhammad bin Hassan Al-Hajawi, nitayasoma maneno yake pia vile vile, kuonyesha ya kwamba hakuna madhehebu mpya ya Uwahabi. Hili ni jina lililotungwa na mahasimu. Nimeeleweka? Yeye ameng'ang'ana kwamba Wahabi upo na mawahabi wapo. Mimi namwambia hawa maulamaa hawa wao wanaelezea kwamba hakuna hiyo madhehebu hiyo. Sijasema jina kwamba hakuna jina hilo, halitamkwi jina hilo, sijasema hivyo. Si wewe watuita sasa, ningesema hakuna, hakuna vipi? Kina Alawi al-Maliki wameita Sheikh Sayyid Ahmad Zain Dahlan ameita hivyo katika kitabu chake Ad-Durar as-Saniya na Al-Futuhat al-Islamiyya vile vile na vitabu vinginevyo. An-Nabahani katika Shawahid al-Haq ameita hivyo. Waitwa jina la Wahabi lipo, tunaweza kujua madhehebu yako. Hilo ndilo ambalo hakulijua kutoka kwako. Maulama wa Kiislamu wasema hakuna hilo, jina tu la kutaka kuwabeza watu wenye msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa katika itikadi na fiqh, ambao wanalazimiana na njia ya as-salafu salih. Sasa mimi nilitarajia baada ya kutoa maneno haya, nilitarajia hivi, huu ni mfano nautoa, nilitarajia aseme, alete hoja sasa ya kwamba kauli hizi nilizoziegemeza kwa wanawachuoni hazipo, labda aseme hivyo hazipo, au zipo lakini mafuhumu umefahamu vibaya wewe kwa sababu ya mafuhumu. Angeeleza ule ufahamu sahihi ulivyo, kwamba mimi labda nimekosea katika kusoma maneno haya, nimekosea kwenye tarjama, sikuyaelewa. Sasa aeleze ule ufahamu wa sawa yeye awaambie Waislamu. Mnajua alichokifanya? Alichokifanya Abu Eid ni kuyapuuza hayo maneno kama vile hayakuwepo, kama vile sikuyasema.
Hakuyataja wala hakuyagusia. Na huu ndio ule utaratibu wa kukwepa hoja ambao si mzuri. Mimi nishakutajia hujja na maneno haya, maulama hao wasema hivi, lete na wewe yako, kosoa haya niliyokuletea. Sheikh Muhammad Idi hakufanya hivyo. Sasa mimi nitaomba nisome kauli za mashekhe hawa lidhikra wa tarikh, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu mfahamu. Kauli ya kwanza kama nilivyotangulia kusema ni kauli ya Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi katika kitabu Tarikh Najd ukurasa wa 51. Kitabu hiki kimechapishwa na Maktabatu Thaqafati Ad-Diniya Al-Qahira, Cairo, Misri. Anasema Sheikh Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, walhasil ala madhhabihim fi usul ad-din madhhabu ahli as-sunnati wal jamaa, wa anna tariqatahum tariqatu as-salaf allati hiya at-tariq al-aslam bal al-ahkam, allati hiya at-tariq al-aslam bal al-ahkam. Akaeleza mpaka katika kusema wa annahu fi al-furu'i ala madhhab al-imam Ahmad ibn Hanbal nadhara Allah wajhahu ولا ينكرون على من قلد أحدا من الأئمة الأربعة. الشيخ رحمه الله تعالى anasema kwa ujumla, kwa lile lenye kupatisha natija lile madhehebu yao anazungumzia kina Muhammad ibn Abdul Wahhab na watu walioko huko Dir'ia na sehemu nyingine, madhehebu yao katika misingi ya dini ni madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hilo jambo la kwanza. Na njia yao ni njia ya salaf, yani wale wema waliotangulia masahaba, tabi'in, ahlul quruni thalathati almufaddala, wale watu wa zile karne tatu bora zile. Na njia yao ni njia ya salaf ambayo ndio njia ya salama zaidi, bali ndio njia iliyo na ufanisi zaidi. Kwa hiyo hapo ni katika mambo ya kiitikadi. Katika furui anasema na wao katika matawi ya dini wako katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, Allah autie nuru uso wake. Sasa labda utuambie huyu Ahmad bin Hanbal huyu si katika Ahlus Sunnah wal Jamaa, hawa wafuata madhhabu ya Imam Ahmad na wala hawampingi yoyote anayemfuata mmoja kati ya maimamu wanne. Na hili wanalifahamu watu wote waliowahi kusafiri kwenda katika al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya, kwenye mawahabi wakubwa huko, wakafika Makka, wakafika Madina, bali hata wale ambao hawakuwahi kusafiri lakini wajua kusoma, wakasoma vitabu vya kiitikadi, vitabu vya kifiqhi vya wanawachuoni wa huko Saudia na sehemu nyinginezo, ambao nyinyi kina Muhammad Eid mwawaita mawahabi. Utaiona fiqhi yao ni fiqhi ya Kihambali. Hili jambo ni mushahad, lenye kushuhudiwa, lenye kuonekana kwa macho, na halipingi hili isipokuwa muanid, lakini jambo liko wazi. Kwa hiyo hii ni kauli ya al-Imamu al-Alusi, lakini inathibitishwa na waqi. Tukisema waqi kwa maana ule uhalisia ulivyo. Akida yao ni akida ahli sunnah wal jamaa, na madhhabi yao katika fiqh ni madhhabi ya Hanbali. Hao waliotajwa. Pia nikamweleza kwamba pamoja na kufuata kwao madhehebu hayo, lakini wao hawafanyi taklidul a'ma, hawafanyi jumudi katika madhhab. Ndio maana akasema ghaira annahu fi ba'd al-masail idha sahha lahum nassun jaliyun min kitabin au sunnatin ghaira mansukhin wala mukhassasin wala muaradin Biaqwa minhu, pia unaweza kusema wala muaridin. وقال به ولا معارض بأقوى منه وقال به أحد الأئمة الأربعة أخذوا به وتركوا المذهب كإرث الجد والإخوة فإنهم يقدمون الجد بالإرث وإن خالف مذهب الحنابلة إلى آخر كلامه رحمه الله. Anasema isipokuwa wao hao huyo Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake katika baadhi ya masuala kama litasihi andiko la wazi kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na likawa andiko hilo halikufutwa wala halikuhusishwa wala halikupingana, naweza kusema wala halikupinga au wala halikupingwa, yote ni sawa, kwa dalili iliyo na nguvu kuliko hiyo. Ikawa kauli hiyo ameisema mmoja katika wanawachuoni wanne, wao wanashikamana na kauli hiyo na wanaachana na madhehebu. Kwa mfano ni suala la kurithi babu akiwa pamoja na ndugu, aljaddu maa alikhwa. Wao hao watu wa Dir'ia hao wanamtanguliza babu katika kurithi, hata kama hilo linatofautiana na madhehebu ya Hanbali. Hayo kwenye Tarikhu Najd ukurasa wa 51 mpaka 52. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa na hivi ndivyo walivyoelekeza maulama wa ahli sunna wa Shafi'ia, Hanabila na wote wanaelekeza katika utaratibu huu katika kushikamana na masala ya dini. Haya ambayo ameyaandika haya na yale yaliyoelezwa katika hivyo vitabu vya wanawachuoni wa hao wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kama iliyoandikwa na Sheikh Abdullah ibn Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, hayo yalisomwa mbele ya maulama wa Makka na Madina kwamba sisi itikadi yetu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ameeleza al-Imam Al-Alusi rahimahullah. Nimesema kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wafuasi wake, hili jambo wala halina kigegezi chochote. Sheikh Muhammad katika ulinganizi wake alipokuwa akilingania alipata watu wa kumuunga mkono, na watu wanaokuunga mkono wewe ni wafuasi, na unapolingania watu ukawa una ansari katika hilo na atbaa wanakulingania, wanakukubali na kukufuata, haina maana kwamba wewe umeanzisha madhehebu. Kama ni hivyo, hata mashehe wetu humu pia wana madhehebu zao, kwa sababu wana wafuasi wao. Lakini hatusemi kwamba wana madhehebu kwa sababu hakuna usuli walizoziasisi ambazo juu ya usuli hizo zinakhalifiana madhhabi ya asli ya ahli sunna wal jamaa. Kama zipo tutawatoa katika ile, tutaingiza katika nyingine, katika njia nyingine. Kama wale walioasisi usuli za khalaf katika masala ya itikadi, wakaenda katika misingi ya khalaf, wakaacha njia ya salaf, wakatanguliza masala ya ilmu, tuyaache masala haya. Alhasil, nataka kusema kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa na ulinganizi wa dawa na alikuwa na watu waliomfuata, raia wa kawaida na hata viongozi watawala. Lakini yote hayo haimaanishi ya kwamba alikuwa na madhehebu mpya. Ukitaka kusema hivyo, tuthibitishie sasa, kwa sababu hawa maulama watuambia wao ni ahlu sunnati wal jamaa ala tariqati as-salaf. Tumeeleweka? Lakini shekhe huyu akaendelea kuzungumza aliyozungumza, mwisho akatoa nasaha kwenye hiki kitabu Tarikhu Najd. Al-Alusi rahmatullahi ta'ala alayhi akatoa nasaha. Nasaha hizi zina faida sana kwangu mimi na kwako wewe Sheikh Abu Eid, na kila mwanafunzi anataka kujua na kutaka kuyazungumzia mambo yanayowahusu watu na makundi yao na tofauti zao. Ni nasaha kutoka kwa alim al-arif billah al-muhaqqiq al-mudaqiq an-nasih al-amin. Anawanasihi watu, ni alim anatunasihi, anasema famin alwajib ala talibi ma'rifati alhaq wa idraki alhaqa'iq Alla yubadira bilinkari qabla at-tabassur wala yahkuma ala shay'in qabla alwuqufi ala haqiqati alhal falkhata'u fi dhalika 'azim fala tahkum biawwali ma tarahu fa awwalu tali'i fajrin kadhubu. Al-Alusi rahimahullahu ta'ala asema ni wajibu kwa mtu yoyote anayetaka kuujua ukweli na kufahamu uhakika wa mambo. Kama wewe unataka kujua ukweli kuhusu huo uwahabi, kama wewe unataka kujua uhakika wa jambo kuhusu huo uwahabi, anasema wajibu wako ni kutokufanya haraka katika kupinga kabla ya kutambua. Jua kwanza, hebu ulisome hili jambo kwa umakini na uwe na insafu katika jambo hili, ufuate taratibu za kusoma na uwe na manhajia ya usomaji iliyokuwa huru. Fikra yako kaika huru, ukasoma masala pasi na awatifu za kimadhahib. Soma, angalia yanayosemwa, pima, wasikilize wanaoviona wanavyoelekeza na tafsiri zao na maelekezo yao. Kwa lazima utambue kwanza, wala usihukumu jambo lolote kabla ya kutokezea uhakika wa hali, kwa sababu makosa katika hilo ni makubwa sana. Al-khata'u fi dhalika adhim. Haya, anasema akaleta maneno pale, fala tahkum biawwali ma tarahu, usihukumu kwa mwanzo wa kile unachokiona. Mwanzo tu umeona kitu, la, usifanye hivyo, kwa sababu fa awwalu tali'i fajrin kadhub, kile chenye kutokeza kwanza katika alfajiri ni cha uongo.